Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha viongozi wenzangu wa CCM kwamba baada ya kumaliza uchaguzi tuna wajibu wa kurudi kwa wananchi, kuwatumikia na kushirikiana nao katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili. Wananchi wetu wana shida nyingi zinazohitaji msaada wa viongozi wao katika kuzipatia ufumbuzi.
Dkt. Mwinyi ameyasema hayo katika ufunguzi wa kongamano la jumuiya za Chama cha Mapinduzi za Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, wazazi pamoja na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, likiwa na lengo la kuwapongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ushindi mkubwa walioupata katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2020. Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi amewakumbusha wanachama wa chama hicho wajibu walionao katika kujiandaa na uchaguzi ndani ya chama hicho ifikapo mwaka 2022.
Uchaguzi ndani ya chama hutupa nafasi ya kupanga safu za uongozi katika chama chetu. Na saa zangu kwenu wakati utakapofika kuwachagua viongozi ambao wana mapenzi ya dhati na CCM, sio watu wanaotafuta maslahi yao wenyewe kupitia CCM.
Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa serikali imeanza kuchukua hatua za kupambana na vitendo vya ubadhirifu wa mali za umma, uzembe na ukiukwaji wa sheria kwa dhamira njema ya kuleta nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali.
Imeanza kuchukua hatua za kupambana na vitendo vya ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe, ukiukwaji wa sheria na rushwa miongoni mwa watendaji wa serikali. Lakini napenda nyote muamini kuwa hatua hizi zina dhamira njema ya kuleta nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali kwa manufaa ya wananchi wote.
Mapema, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Abdallah Juma Saadala amesema chama hicho kinaunga mkono hatua zinazoendelea kuchukuliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Chama kinaunga mkono hatua zote ambazo umezichukua katika kuimarisha ustawi wetu wa jamii na hasa masuala ya kupinga unyanyasaji ukiacha mengine wa kijinsia na watoto wetu. Lakini la pili, tunaunga mkono sana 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 hatua nzuri ambayo Chama cha Mapinduzi ilianza kuchukua na hivi sasa inayo juu ya kukaa na kuridhiana kuunda GNU.
Naye naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Othman Ali Maulid akaelezea lengo la kongamano hilo.
Lengo la kongamano hili kukupongezeni kwa ushindi mkubwa mliopata kwenye uchaguzi mkuu, wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ushindi ambao wa asilimia 76.27, na kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa asilimia 84.
Katika kongamano hilo mada tatu ziliwasilishwa ikiwemo ya uchumi wa buluu, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 pamoja na historia ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju